إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كتاب الحيض. Tuendelea na silsila ya durusu zetu katika Umdatul Ahkam, na tumefikia katika mlango unaofungamana na haidh. Ndani yake kuna masala yanayofungamana na damu ambazo mwanamke anazozipata na masala yanayofungamana na ibada yake. Na haya yote ni katika mafundisho ambao Uislamu uliotufundisha hali hizi ambazo Allah alimjaalia mwanamke kuwa nazo, zitakapomfika hali kama hizi, ibada yake ataifanya vipi? Jana tulianza katika masala kueleza haya kupitia haraka haraka. Tulianza kueleza maana ya tamko la haidh, yani katika lugha ya Kiarabu na sheria. Tukasema ya kwamba ni damu tabiia wa jubilla, ni damu ambayo ni ya kawaida ya kimaumbile yenye kumtoka mwanamke katika wakati maalum, hali ya siha ya mwanamke pasi na sababu za kuzaa. Na vile vile tukazungumza masala ya damu ya nifasi, tukasema nifasi ni damu ambayo yenye kutoka kwa mwanamke wakati anapozaa. Miongoni mwa masala tuliyozungumza ni kuanza wakati wa haidh na kumalizika kwake. Je, kuna umri maalum ambao sheria ulioweka ya kwamba kutaja haidh inaanza kwa umri fulani na inakatika kwa umri fulani? Kauli ya kwanza tulitaja ya kwamba kama ilivyo katika kitabu hichi, yani Alfiqhu Almuyassar, la haidha qabla tamami 9 sinin, hakuna cha haidh au haiwezekani kupata haidh mwanamke kabla ya kutimia miaka 9. Kabla ya kutimia miaka 9 tukataja athar ya Nana Aisha radhiallahu anha iliyopokelewa na al-Imam at-Tirmidhi na al-Baihaqi akisema, idha balaghat al-jariya 9 sinin fahiya imraa, atakapofika kijana cha kike miaka 9 basi tayari huwa ashakuwa ni mwanamke ambaye alokamilika. Lakini hadithi hii, yani ya kwamba katika kuchambua chambua kwangu, kuna kitabu chaitwa Tashilu lfiqhi Aljami' limasaili lfiqhi Alqadima walmuasira cha Ustadh Dr. Abdullah bin Jibrin rahimahullah, mujallad wa kwanza, alipokuwa ayaeleza masala haya ya haidh, akataja athari hii ya maneno ya Nana Aisha, alafu akasema amma hadith.
Idha balaghat aljariya 9 sinin fahiya imraa, alladhi rawahu Abu Naim fi akhbari Asbahan fasanadhuhu dhaifun jiddan. Sanadi ya hadithi hii asema ya kwamba ni dhaifun jiddan, ni dhaif. Kwa nini ni dhaif? Asema fi isnadihi, katika sanadi ya wapokezi wa hadithi hii kuna bwana aitwa Abdul Malik ibn Mahran wa huwa munkarul hadith. Kuna huyu bwana katika wapokezi aitwa Abdul Malik bin Mahran, na huyu ni mtu ambaye hadithi zake zilizokataliwa na ni watu ambao wamezingatiwa ni katika watu ambao madhaifu, kama alivyotaja al-Imam Al-Uqaili katika Adh-Dhu'afa na Lisanul Mizan. Kwa hivyo hii hadithi jana tumeisoma, lakini ni hadithi ambayo dhaifun jiddan, ni hadithi ambayo ni dhaif katika masala ambayo mengine. Halafu tukataja kauli nyingine ya kwamba laisa hunaka sinnun muayyan, hakuna umri maalum libad'i al-haidhi, ya kuanza haidh. Hakuna dalili iliyokuja kwamba kutaja yani sahih umri wa haidh unaanza umri fulani. Fahuwa yakhtalifu, hili jambo la umri linakhtalifiana bihasabi tabi'ati almar'a, kutokamana na tabia na umbile la mwanamke, wa bi'atiha, na vile vile na mazingira anayokaa. Kuna baadhi ya wanawake ambao yani umbile lake au umbile la kwao ni umbile ambalo ni kubwa la nguvu, anapata mapema kwa sababu anakuwa mtoto wa kike, anakuwa na mwili mkubwa na haidha anapata mapema. Na kuna wengine ambao aweza akakaa zaidi ya miaka 9 alafu ndio akapata haidh. Wengine inakwenda kulingana na hali ya mazingira baina ya nchi za joto na baina ya nchi na nani za baridi. Hapa tukataja yani kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen alosema ya kwamba wamekhtalifiana wanazuoni juu ya umri yani maalum kwa ule mwenye haidh, lakini akasema akatutajia kauli ya al-Imam ad-Darimi alosema ya kwamba kauli zote na ikhtilafu za maulama zenye kutaja umri wa mwanamke kuanza haidh ni za makosa, kwa sababu kinachozingatiwa ni pale atakapoona ile damu ya haidh ikawa na sifa ya haidh, akiiona katika umri wowote, sawa miaka 9 au sawa baada ya miaka 9 au kabla yake, lakini maadamu atakuwa damu ile iliyomtoka mtoto yule wa kike ni ya haidhi na sifa zake, basi moja kwa moja itakuwa hiyo inazingatiwa ni haidhi. Hakuna dalili iliyokuja kutaja umri maalum. Na ndiyo akasema mwisho kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika yani Majmuu al-Fatawa asema famata ra'at al-untha al-haidha fahuwa haidh, pale yule mtoto wa kike atakapoona ile haidh ni haidhi. Wa in kana duna 9 sinin, hata kama atakuwa haidhi ile alipoiona ni chini ya miaka 9, naam, itakuwa hiyo ni haidh. Au fauka 50 sana. Tumetaja kwamba kauli ya kwanza umri wa kukatika haidh kwa mwanamke ni miaka 50, lakini aweza akapata haidh mpaka baada ya umri wa miaka ngapi? 50. Aweza akafika 55, akafika 57, maadam damu itakayomtoka na umri ule ambao manake ushafika umri wa zaidi ya 50, ikiwa ina sifa damu ile ni ya haidh, basi itakuwa ni moja kwa moja haidh, kwa sababu hukumu za haidh Allah amezifungamanisha na kuonekana kwa damu. Kwa hivyo mtoto yule akipata haidh akiwa chini ya umri wa miaka 9, ikiwa ni damu ya haidh kwa sifa zake ni haidh. Ikiwa atapata haidh katika umri ambao wa miaka 50 au zaidi inayotarajiwa haidh kukatika, ikiwa ni haidh itakuwa ni moja kwa moja ni nini? Ni haidh. Halafu tukataja muda wa haidh vile vile ya kwamba hakuna dalili katika sharia ambao katika kitabu na sunna uliweka muda wa haidh uchache wake na wingi wake. Ni kwamba haidh ni pale inapoanza, iwe siku moja, iwe ni siku mbili, Iwe ni masaa 2, ikikatika kwa alama zake, haidhi itakuwa moja kwa moja ishakatika. Na suala ambalo la mwisho au katika masala tuliyozungumza haraka haraka, alamatu tuhur, alama ya kutahirika mwanamke na haidh ni alama mbili. Ya kwanza alqussatu albaydha, yale maji meupe yanayomtoka baada ya kumaliza siku zake, na ikiwa hatoki na maji meupe, aljafaf, ni ule ukavu. Atakapokuwa ni mkavu na ashatahirika, basi moja kwa moja atakuwa yeye yani yuko katika hali ambayo ya nini? Ya tahara. Naam. Taja katika masala mengine ambayo leo tuendelea nayo, haidhul hamil, haidhi ya mwenye mimba. Haidhul hamil, haidhi ya mwenye mimba. Asema mwenye kitabu Tamamul Minna fi fiqh alkitab wa sahih as-sunna, asema al-aslu anna al-hamila la tahidh, asli ni kwamba mwanamke mjamzito haingii katika haidhi. Wadalilu ala dhalika min alquran, na dalili ya hilo ya kwamba mwanamke mwenye mimba haingii katika haidh ni katika Quran, walhissi, na hisia. Amma alquran, amma katika Quran dalili iliyokuja kuonyesha ya kwamba mwanamke mwenye mimba haingii katika haidh, asema Sheikh, faqad dhakara Allahu iddat almutallaqat thalathata quru, Allah ametaja idda ya mwanamke ambaye mwenye kuachwa thalathata quru, ni haidhi tatu. Allah ametaja mwanamke, yani ya kwamba idda ya mwanamke ambaye aloachwa atakaa thalathata quru, haidhi tatu. Wa amma alhamilu, amma mwenye mimba, faqad ja'ala iddataha wad'a hamliha, Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka idda ya yule mwenye mimba ni wakati atakapozaa. Akizaa khalas, ina maana ya kwamba yeye si mwenye kupata haidh. Falau kanat tahidh, lau kama mwanamke mwenye mimba ni mwanamke mwenye kupata haidh, la jaala iddataha thalathata quru, Allah angeifanya idda yake ni thalathata quru, ni haidhi tatu. Kwa hivyo ya kwamba hii ni dalili katika Qur'an ya kwamba mwenye mimba hapati haidh, na ndiyo idda yake si sawa na idda ya mwanamke wa kawaida anayepata haidh. Mwanamke wa kawaida anakaa haidhi ngapi? Tatu. Ndiyo manake akimaliza aweza kuolewa. Na mwanamke ambaye ana mimba hapati haidh, idda yake mpaka afanya nini? Azae. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wanawake wenye mimba muda wao ni pale watakapozaa. Akizaa idda yake itakuwa ishamalizika, sawa ni iddatu alwafat au iddatu madha at-talaq. Naam. Sasa basi aseme ya kwamba idha ra'at alhamil ad-dam, atakapoona yule mwanamke mwenye mimba damu inamtoka, fayakunu hukmuhu kalati, hukmu yake itakuwa kama inavyofuata. Lau mwanamke ana mimba akaona damu na si kawaida, sasa hukmu yake itakuwa kama inavyofuata. Asema Sheikh, idha kana qabla alwad'i, endapo damu ile itamtoka kabla ya kuzaa, bizamanin yasir, kwa muda mchache, kanahwi yaumin au yaumain, mfano siku moja au siku mbili kabla ya kuzaa damu ikamtoka, wayusahibuhu talq, damu ile ikaandamana na utungu, damu ikamtoka mwanamke yule, halafu damu ile ikawa imfuatana na nini? Na utungu. Fahadha damu damu nifas, damu hii itakuwa ni damu ya nifasi, ni damu ya nini? Ya nifasi, ya kuzaa. Lau atatokwa na damu siku moja au mbili kabla ya kuzaa, damu ile ikawa iwatoka huku asikia uchungu, ile itakuwa ni damu gani? Ni damu ya nifasi, ni damu ya nifasi. Amma idha kana yani azamanu qabla alwad'i bikathir, amma endapo yani ya kwamba ile damu itatoka kabla ya kuzaa kwa siku nyingi, au kana qabla alwad'i biqalil, au yani ikamtoka kabla ya kuzaa kwa siku chache, Lakin laysa ma'ahu talqun, lakini damu ile ikamtoka bila ya kusikia utungu wa kuzaa, fala yakunu damu nifas, haitokuwa ni damu ya nifasi, haitokuwa ni damu ya nini? Ya nifasi. Wasahih annahu damu haidh, na kauli sahih itakuwa ni damu ya nini? Ya haidh. Alafu asema hapa Sheikh, hii ilikuwa ni mwanzo. Alafu asema kisha nikaja ikanibainikia ya kwamba mwanamke mwenye mimba hapati damu kabisa, na damu ambayo itakayomtoka ni damu ambayo ni nini? Ni damu ambayo ni ya maradhi, ni damu ambayo ya nini? Ya jeraha. Kisha ndo akasema kwa hivyo ya kwamba endapo ile damu itatoka yani kabla ya kuzaa kwa siku nyingi, au damu ile ikamtoka kabla ya kuzaa kwa siku chache, lakini pasi na kuwa na kusikia uchungu, itakuwa ni damu yani ambayo ni nazifu, damu ya maradhi au damu ya nini hiyo, kwa kauli ambayo ilombainikia mtunzi wa kitabu ya kwamba baadaye ya kwamba hii ni jambo ambalo lani lamtokea yani mwanamke, ya kwamba damu atakayoipata katika haidh basi itakuwa ni katika akiwa na mimba ni damu ambayo ni ya maradhi ya jeraha, wala si damu ambayo na nini ya haidhi. Hapa akategemea kauli na akasema haya ndiyo madhhab ya Imam Abu Hanifa na Hanbal na kauli ya zamani katika kauli ya madhhab ya Shafi, ya kwamba damu inayomtoka mwanamke akiwa katika nini, katika mimba, damu kama ile ikamtoka pasi na kusikia uchungu, itakuwa ni damu ambayo ya maradhi. Alafu akataja kauli ya Ibn Hazmi katika Muhalla, asema kullu damin, damu aina yoyote, raatuhu alhamil, yani atakaoiona mwenye mimba, ma lam tadha, maadamu hajazaa, falaisa haidhan, itakuwa si haidhi, wala nifasan, wala nifas, itakuwa ni damu ambayo ya maradhi, itakuwa ni damu ambayo ya nini? Ya maradhi. Lau kama damu ile itamtoka siku chache kabla ya kuzaa, ikamtoka ikiwa iwasikia uchungu, itakuwa ni damu gani hiyo? Tunasema damu ya nifas, damu ya nini? Ya nifas. Kwa hivyo katika hali hii, yani yule mwenye haidh, yule mwenye mimba mwenye haidh, itakuwa inampitikia yeye yani itakuwa inampitikia yeye mambo mengine ambayo yasompitikia mwenye haidh ya kawaida ambayo si mjamzito, katika masala mawili. Suala la kwanza ni haramu kumwacha mwanamke ambaye mwenye haidh ikiwa hana mimba, na itakuwa ni yaitwa talaqun bid'iyya. Ama talaka ya mwenye mimba yajuzu hata kama ana haidh wakati wa mimba kama ile, talaka itakuwa ni yajuzu la, lakini idda yake itamalizika pale ambapo atakapokuwa yeye amefanya nini, atakuwa ametahirika au ashazaa. Akishamaliza kuzaa ndio ida yake itakuwa ishamalizika. Kwa hivyo hii ndiyo suala la kwanza ambalo leo tunalozungumza, haidhul hamil, haidh ya mwanamke ambaye nini, mwenye mimba, ya kwamba ikiwa atatokwa na damu kwa kabla ya kuzaa kwa siku moja au mbili, damu ile iandamane kwa na utungu, itakuwa ni damu gani hiyo? Damu nifasi. Naam. Halafu katika masala mengine ambayo tuliyazungumza katika darsa ya jana, hukmu sufrati walqudrati wa nahwihima, hukmu ya mwanamke atakaoona rangi ya umanjano na rangi ya kahawa na mfano wake. Vipi? Wasema Sheikh, bi an tara almar'ata daman asfar, mwanamke atakapoona damu ambayo ina rangi ya umanjano, au mutakaddiran, au damu ya kahawa, baina sufri wassawad, kati ya rangi ya umanjano na nyeusi, au tara mujarrada rutubatin, au akaona majimaji, fahadha lahu halani, huyu atakuwa na hali mbili. Mwanamke yeyote ambaye atakayeona umanjano au rangi ya majivu majivu na mfano wake, au akaona majimaji katika nafsi yake, atakuwa na hali mbili. Alula, hali ya kwanza, an tara dhalika athnaa alhaidh, Aone hili akiwa katika haidh, yuko ndani ya haidh, akaona maji manjano, maji rangi ya buni na mfano wake, au muttasilan bihi, au maji haya yakashikamana na haidh kabla tuhuri, kabla ya kutahirika, fahadha yathbutu lahu hukmu alhaidh, hii itakuwa imethubutu kwake yeye ni hukmu ya haidhi. Mwanamke katikati ya haidh akaona maji ya rangi ya manjano au maji ya rangi ya majivu, maji yale akayaona katikati ya haidh au kabla hajatahirika akayaona, hii inazingatiwa itakuwa ni haidh, kwa dalili lihadithi Aisha, kwa hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari na wengineo, yana na Aisha anna an-nisaa kunna yab'athna ilaiha bidurja, wanawake walikuwa wakimpelekea Bibi Aisha, yani ya kwamba bidurja, na vile vitu ambavyo walivyokuwa wakijihifadhia navyo kwa kuzuia damu anapotoka damu, kama pedi leo, fiha alkursuf fihi sufra, ndani yake kuna pamba ambayo kuna yelo yelo, yani ataka kujua ashatahirika au hajatahirika. Wenda muonesha Bibi Aisha, ishatahirika, mimi ninaona ndani hapa kuna mandano mandano. Bibi Aisha akawa yuwaambia la tajalanna, musifanye haraka, bado hamjatahirika, hatta taraina alqassata albayda, mpaka muone yale maji ambayo meupe meupe, mukishayaona hapo ndio atakamtahirika. Kwa hivyo ikiwa bado hajatahirika yule mwanamke katikati ya haidh au hajamaliza haidh, akaona maji manjano, akaona uchafu uchafu, hiyo inazingatiwa ni hukumu ya nini jamani? Hukumu ya haidh. Asifanye haraka akaoga akaanza kuswali au akaanza kufunga mpaka aone alqussati albaydha, yale maji meupe yanayomtoka mwanamke damu ikikatika, au ule ukavu ambao atakaouona. Athania, hali ya pili ya mwanamke ambaye atakuwa yeye yuwayaona au yuwaona maji maji baada ya kwamba ashatahirika, antahirika akajiona kwamba antokwa na maji ambayo maana yake ni nini? Rangi ya umandano au rangi ya kahawa. Asema fahadha la yuaddu shay'an, haya hayazingatiwi chochote, wala yathbutu lahu hukmu alhaidh, haithubutu kwake yeye hukmu ya haidh. Kwa hadithi ya Ummu Atiya aliyopokea al-Imam Abu Daud na wengineo, asema kunna la na'uddu as-sufra wal-qudra ba'da at-tuhri shay'a, tulikuwa sisi hatuhisabu kabisa kuzingatia maji mekundu yanayomtoka mwanamke na rangi ya kahawa baada ya kwamba ashatahirika, tulikuwa hatuzingatii chochote. Kwa hivyo maji yale yakimtoka mwanamke na uchafu ule akiwa katika haidh au kabla hajatahirika, huwa ni hukmu ya haidh. Kwa ufupi, maji yale yakimtoka mwanamke baada ya kwamba ashatahirika kwa kutokwa na yale maji au kwa ukavu, itakuwa ile si hukmu ya nini? Ya haidh. Ataoga na atakuwa safi kama kawaida. Naam. Na katika masala mengine ambayo tuliyozungumza jana ni kwamba mwanamke atakapofikiria umri wa kukata haidh, kisha yani ikamjilia haidh, je, itakuwa ni haidh ama si haidh? Ashafika umri wa miaka 50, ajua hapati tena, na hii hutokea sana. Ghafla pap, akiamka ampata haidh, antokwa na damu, ataiangalia ikiwa damu ile itakuwa ni damu ya sifa za haidh kama tulivyotaja jana na kama tutakavyotaja, itakuwa ni haidh, ataata kuswali, ataata kufunga. Lau itakuwa damu ile haina sifa ya haidh kirangi wala kiharufu wala kinamna, basi atajiosha, ataswali, itakuwa ni masala ya istihadha. Na wakati mwingine humtoka mwanamke damu kwa kufanya kazi nzito, pap, akaona kitone cha damu, akikiangalia kitone kile ni kitone ambacho hakina alama katika alama za haidh, atafanya nini? Atajiosha nafsi yake, atawadhe, afanye ibada zake kama kawaida. Nafikiri ya kwamba haya tutakuwa mpaka hapa tumemaliza. Kuna suala la mwisho hapa Ambalo poleni jamani, lakini ni masala ambayo twastafidi nayo sisi, na nataraji ya kwamba kina mama majumbani pia wapelekeeni wastafidi, sababu wanawake wengi hukumu za haidh hawazijui. Asema Sheikh Fauzan hafidhahullah katika kitabu chake Mulakhasul Fiqhi, asema maneno haya: idha tahurat alhaidhu au an-nufasa qabla ghurubi shams, atakapotahirika mwanamke mwenye haidh au alona damu ya uzazi, antahirika kabla ya jua kutwa, antahirika kabla ya jua halijakutwa, lazimaha, itamlazimu an tusalli adh-dhuhra wal asr min hadha al-yawm, itamlazimu asali dhuhri na al-asr ya siku kama hii. Wa mata tahurat minhuma qabla al-fajri, na endapo atatahirika imma na damu ya haidh au damu ya nifas, antahirika kabla ya alfajiri haijachomoza, antahirika usiku saa 7 saa 8 kabla alfajr, lazimaha an tusalli almaghriba wal-isha min hadhihi al-laila, itamlazimu asali maghrib na isha ya usiku ule. Kwa nini? Asema lianna waqta as-salati athaniya, kwa sababu wakati wa sala ya pili waqtun lissalati alula, ni wakati wa sala ya kwanza, fi hali aludhri, katika hali ya udhr. Wabihi qala aljumhur, na hii ndio kauli ambayo walosema jamhuri ya maulama Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Kwa hivyo kwamba lau mwanamke atakuwa na haidh atahirike kabla ya jua kutwa, kabla ya jua kutwa atasali dhuhuri na nini na al-asr. Na lau atatahirika kabla yani ya kuingia alfajiri akaoga usiku, basi itambidi asali sala ya maghrib na nini na isha. Na hii ndio kauli ya nani? Ya jamhuri ya maulama. Tuingia katika al-istihadha. Istihadha ni damu ya ugonjwa, damun yasilu min farji almar'a bihaythu la yanqatu anha abada au yanqatu anha muddatun yasira. Damun ni damu, yasilu min farji almar'a, yenye kutiririka kutoka katika uchi wa mwanamke, bihaithu la yanqatu anha abada, kwa kwamba damu kama ile ikawa haikatiki au itakatika kwa muda mfupi alafu itarudi tena. Ahwalu almustahadha, ahwalu almustahadha, hali za mwanamke ambaye mwenye damu ya ugonjwa. Kuna hali tatu. Alhalatu alula, hali ya kwanza, an yakuna laha adatun lihaidhin ma'lumun qabla alistihadha. An yakuna laha ada, ni mtu ambaye yuwajua ile ada yake, masiku yake ni mangapi na yanakuja wakati gani, mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi, kabla alistihadha, kabla ya kupata istihadha. Yani ni mwanamke huyu ambaye yeye ajua ya kwamba mimi siku zangu ni sita, na ghalib haidhi yangu yaja imma mwanzo wa mwezi au mwisho wa nini ya mwezi. Sasa haya iwayajua kabla ya kupata istihadha. Sasa akija akipata damu ya ugonjwa atafanya nini? Siku zake iwajua ni siku sita, muda wake anapata mwanzo wa mwezi au mfano kati ya mwezi. Je, anapopata damu ya istihadha sasa ikawa damu bado yaendelea, atafanya nini? Alhalatu alula, hali ya kwanza, tahtasibu almar'atu waqta haidhiha almalum, atahisabu yule mwanamke wakati wa haidhi yake, zile siku ambazo azudiwazo, bi'tibari, kwa kuzingatia anna hadha alwaqt huwa fatratu alhaidh, yani ya kwamba wakati huu ni wakati wa haidh. Thumma ta'tabir baqiyat ash-shahr istihadha, kisha atazingatia na kutukua zile siku zilizobakia ya kwamba ni istihadha. Huyu mwanamke ampate maradhi ya istihadha, damu ya ugonjwa, lakini ni mtu ambaye yuwajua mimi napata hedhi yangu siku 5, hedhi yangu napata mwanzo wa mwezi, akaja ikaingilia na istihadha.
Sasa atafanya nini? Zile siku zake sita anazopata mwanzo wa mwezi atakuwa katika haidh, haswali, hafungi, atakaa katika haidh. Akimaliza zile siku zake ambazo alipokuwa mzima huwa iwaoga na kujitahirisha na kuendelea na ibada zake, basi pale ataoga, atajitahirisha, na zile siku zilizobakia katika mwezi itakuwa atazihesabia ni istihadha, yeye atakaa zile siku anazopata haidh, siku sita mathalan, halafu zilizobakia ikiwa damu yaendelea kwake yeye itakuwa ni istihadha. Kwa hivyo inapokuwa yeye ajua kwamba sasa hizi siku zilizobakia damu inayonitoka ni ya istihadha, ataswali, atafunga, atafanya tawafu, atafanya mambo yake yote kama tutakavyokujaeleza. Hii ndiyo hali ya kwanza ya mwanamke ambaye aliyopata damu ya istihadha akawaiwajua, yani ya kwamba mimi napata siku kadhaa na katika mwezi napata mwanzo au mwisho au katikati. Atafunga zile siku zake anazopata, atasikaa katika haidh, akimaliza ataoga, ataendelea na ibada zake, pamoja na kwamba damu ya istihadha yamtoka. Hii ndio hali ya kwanza ya istihadha, tumfahamiane. Naam, hali ya pili ya istihadha, alhalatu thaniya alla yakuna laha adatun lihaidhin ma'lum qabla alistihadha, ya kwamba yeye yani hajui yani ada idadi ya siku za hedhi zake kabla istihadha, alikuwa zamchanganya, hajui ni siku tatu au hajui ni siku nne. Walakinaha, lakini tastatiu an tumayiza, aweza kupambanua baina dami lhaidhi wa dami listihadha. Hajui siku zake zilikuwa ni siku ngapi na zilikuwa wakati gani, lakini yuwaweza kutambua hii ni damu ya haidh na hii ni damu ya nini, ya istihadha. Katika hali hii allati laysa laha adatun ma'luma, yule ambaye hajui siku zake, wadhalika bi an yastamirra ma'aha alistihadha min awwali ma tara dam, kwa kwamba atakuwa ni mwenye, huwa ni mwenye kuendelea na istihadha wakati anapoona damu. Fahadhihi ta'mal bitamyiz, huu atafanya nini? Atapambanua baina dami lhaidh au dami listihadha, ataweza kupambanua baina ya damu ya haidh na damu ya ugonjwa. In kana tastatiu tamyiz, ikiwa iwaweza kupambanua. Kwa hivyo ya kwamba hajui siku zake ngapi, yeye kitu atafanya atapambanua, maadamu yuwajua tofauti baina ya damu ya haidh na damu ya nini, ya istihadha. Ataangalia ile damu, ikiwa damu ile itakuwa na sifa ya damu ya haidh atakaa katika siku za haidh. Ikiwa itakuwa ni damu ambayo ina sifa istihadha ya ugonjwa, basi atakuwa yeye yuwasali na afanya kila kitu. Na tofauti ya damu ya haidh na istihadha ni ipi? Ina tofauti ni nne. Tofauti ni ngapi? Ni nne. Alawwal, tofauti ya kwanza baina ya damu ya istihadha na ya haidh, falhaidhu aswad. Tofauti ya kwanza, damu ya haidh mara nyingi ni rangi gani? Nyeusi. Walistihadhatu ahmar, na damu ya ugonjwa huwa ni nyekundu. Hii ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, damu lhaidh thaqilun, damu lhaidh, damu ya haidh ni nzito. Walistihadha, na damu ya ugonjwa raqiqun, ni nyepesi. Hii ndio tofauti ya pili baina ya damu ya haidh na damu ya nini, ya nifasi. Tofauti ya tatu, arraiha, ni harufu. Falhaidhu muntinu raiha, haidhi harufu yake ni kali, haidhi ina harufu mbovu. Walistihadha ghairu muntin, na istihadha haina harufu mbovu. Kwa hivyo hii ndio alama ya ngapi? Ya tatu. Arabi, alama ya nne, atajammud, ni ule kuganda. Fadamu lhaidh, damu ya haidh la yatajammad, haigandi. Walistihadha, na damu ya ugonjwa yatajammadu, ina nini? Inaganda. Kwa hivyo ya kwamba tofauti baina ya damu hizi mbili ni mambo mangapi? Manne. Allaun ni rangi, haidh rangi yake ni nyeusi, Istihadha, damu ya ugonjwa nini? Ni nyekundu. Pili, damu lhaid thaqilun, damu ya haidh ni nzito. Walistihadha, na ya ugonjwa, raqiqun, ni nyepesi. Damu lhaid muntinu raiha, damu ya haidh ina harufu mbaya. Walistihadha, na damu ya istihadha haina harufu. Halafu damu lhaid la yatajammad, damu ya haidh haigandi. Walistihadha, na damu ya istihadha, yatajammadu, inaganda. Kwa hivyo hali ya pili, ikiwa mwanamke hawezi kupambanua siku zake, akajua mimi napata siku kadhaa mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi, hajui hili, atafanya nini? Ataangalia ile damu atofautishe, ataangalia ile damu atofautishe. Ikiwa ataiona ni damu ya haidhi kwa sifa zake hizi nne, atakaa katika hukumu ya haidhi, haswali, hafungi, hafanyi ibada. Ikiwa itakuwa ni damu ambayo yenye sifa ya istihadha, ataswali na atafunga na atafanya kila kitu, na namna atakaposwali tutaeleza. Hii ni hali ya ngapi? Ni hali ya pili kwa mwenye nini? Istihadha. Amma alhalatu thalitha, ama hali ya tatu ni yule ambaye hajui masiku yake ni mangapi na iwaanza muda gani katika mwezi. Vile vile akawa yeye hajui hata kutofautisha baina ya damu ya hedhi na damu ya nani, ya nifasi. Haya mawili hayajui kabisa. Maskini hajui siku zake ni ngapi za mpiga chenga, na hajui siku zake zaingia katika mwezi kivipi. Huyo atafanya nini? Huyo atakaa katika ghalib wanawake wanapokaa hedhi, yani ataangalia wanawake katika pale anapokaa mara nyingi siku zao za hedhi ni siku ngapi, halafu atakaa zile siku ambazo aghlabia na mara nyingi mwanamke anakaa katika hedhi, halafu baadaye siku zilizobakia itakuwa kwake nini? Ni istihadha. Na yote hii imethubutu katika hadithi. Kwa hivyo hali ya tatu, mwanamke ikiwa hajui siku zake, hajui apata mwanzo wa mwezi au hajui mwanzo wa mwezi, halafu ya kwamba hajui kutofautisha hata damu yake ya hedhi ni ipi na nifasi, huyu atakaa aghlabia za zile siku mwanamke anazopata hedhi. Mara nyingi mwanamke apata siku 6 au siku 7. Akianza kutoka na damu, hali yake ikawa ni hii, atakaa siku 6 au siku 7, kisha atajitwahirisha na siku zilizobakia atahisabu ya kwamba ni nini? Ni istihadha. Kwa hivyo ya kwamba hali za mwanamke mwenye damu ya istihadha ni ngapi jamani? Tatu. Narudia tena, ayo ni mwanamke ambaye ajua siku zake na muda wake, huyu atakaa kulingana na siku zake na muda wake. Mwanamke ambaye hajui siku zake wala hajui muda wake, lakini aweza kupambanua baina ya damu ya haidhi na damu ya nini, ya nifasi, ataangalia ile damu ni ya haidhi au ya nifasi. Ikiwa ina sifa ya haidhi atakaa katika hukumu ya haidhi, hatakuwa na ibada. Ikiwa ina sifa ya istihadha katika hizi nne, atakuwa ni mustahadha, ataoga, atajisafisha. Wakati anapotaka kusali atajisafisha, ajiweke kitu cha kuhifadhia, alafu asali. Hali ya tatu, hajijui siku zake, hajui mwezi wake ni mwezi gani, na vile vile akawa ni mwanamke ambaye hawezi kutambua, atakaa siku ambazo aghlabia mara nyingi mwanamke anakuwa katika haidh, halafu baadaye atafanya nini? Yani ya kwamba atakaa katika siku ambazo zile za mwanamke anayekaa katika haidh, akimaliza ataingia katika siku ya hukumu ya nani? Ya mustahadha. Na dalili ya hili ni hadith aliyopokea al-Imam Abu Daud na At-Tirmidhi kutoka kwa Hamna binti Jahsh alipomwambia Mtume, ya Rasulullah, inni ustahabu haidhatan shadida, mimi napata haidhi nyingi, je, nifanye nini? Akaambia tumia pamba itaondoa. Akasema ni nyingi. Aambia basi tukua nguo uweke pale mahali ambapo penye kutoka ile damu, mpaka akamwambia huo ni mkanyago wa sheitani. Kwa hivyo wewe ikiwa ile damu ni nyingi, wewe kaa haidhi siku 6 au 7, utakapojiona umtahirika, basi siku zilizobakia swali. Siku zilizobakia ngapi? Swali kama kawaida. Yani hata kama itakuwa damu yatoka, Itakuwa si damu tena ya haidhi, itakuwa ni damu ya nini? Ya istihadha. Utasali kama kawaida. Suala ni kwamba je, mwanamke huyu ambaye mwenye damu ya istihadha ataswali vipi? Ataswali namna gani? Ashajua ya kwamba mimi nilikuwa katika haidhi, haidhi immalizika, imma kwa kujua zile siku zake na muda gani, au kupambanua baina ya haidhi na damu ya haidhi na istihadha, au ya kwamba kukaa katika siku ambazo ghaliban mwanamke katika haidhi ammaliza. Je, atakuwa yeye ni mwenye ataswali namna gani? Ataswali namna, kuna namna yake, na namna hii imethubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwanamke atakapotahirika na haidh kama tulivyotaja, ataoga, kisha atajistiri katika nafsi yake na kitu cha kujihifadhia damu isianguke, na atakuwa katika hukumu ya tahara. Ataswali, atafunga, na yote ambayo ilikuwa ni haramu wakati wa haidh itakuwa ni nini? Ni halali, isipokuwa katika swala kuna namna tatu atakaotumia katika kuswali kwake. Lakini maadamu ashajua haidhi isamalizika, iliyobakia ni damu ya istihadha, ataoga josho la haidh kama anavooga akiwa hana damu, alafu baadaye atajihifadhi pale mahali panapotoka damu. Namna ya kwanza ya kuswali mwanamke mwenye damu ya nani? Ya ugonjwa, tatawadhaa likulli salatin, atatawadha katika kila swala. Ay annaha la tatawadha qabla dukhuli waqti salah, hatotawadha mwanamke yule kabla ya kuingia wakati wa swala, la, yani atatawadha baada ya kuingia wakati wa nini? Wa sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule mwanamke alikuwa yuwamfundisha, watawadhai likulli salatin, utatawadha katika kila swala. Sasa basi, kabla wudhuiha, kabla ya kutawadha, taghsilu farjaha, ataiosha nafsi yake ikiwa ina damu, watasuddu khirqatan ala farjiha, na ataeka kitu cha kujihifadhia kwenye nafsi yake, alafu ndio atawadhe, alafu ndio afanya nini? Aswali. Kwa hivyo namna ya kwanza ya kuswali mwanamke mwenye istihadha ataswali, yani ya kwamba kila wakati wa swala atatawadha. Kwanza ya kutawadha atajisafisha, halafu baadaye nini? Atawadhe, aswali. Lau damu ile ya istihadha itamtoka katikati ya swala, hasivunde swala, ataendelea nayo, asivunde swala, ataendelea kama yule ambaye mwenye maradhi ya mkojo, wale mikojo yamtoka saa zote, atajihifadhi na kujistiri sawa sawa, atawadhi aswali. Ni mtu mwenye dharura, ashajua kwamba sasa mikojo haimtoki, ataswali. Lau mikojo pap itamtoka katikati ya swala na yeye ana maradhi kama haya, amepewa udhuru, ataswali mpaka amalize. Hii ndiyo namna ya kwanza ambayo ataswali yule ambaye mwenye maradhi gani? Ya istihadha. Naam. Namna ya pili na ya tatu insha Allah tutaieleza katika darsa ya siku ya juma ngapi? Jumatatu biidhnillah. Almuhim, ndani ya darsa ya leo yani tumeeleza haidhul hamil, hedhi ya mwenye mimba. Pili, tukaeleza hukmu ya maji ya manjano na maji ya majivu anayoyaona mwanamke ikiwa katikati ya hedhi au kabla ya kutahirika, inazingatiwa hedhi. Ikiwa atayaona baada ya kutahirika kwa namna mbili, itakuwa si lolote. Pia tatu, tueleza kwamba mwanamke akifika sini, yani ya kukatika, ya kwamba hapati hedhi, ashakata akaja akapata damu, ataiangalia ile damu. Ikiwa ni damu ambayo ina sifa ya haidh itakuwa ni haidh. Ikiwa ni damu ambayo itakuwa ni haina sifa ya haidh itakuwa ni nini? Istihadha. Alafu tukataja masala ya istihadha na hali ambazo zinazompata mwenye damu ya istihadha ya ugonjwa ni hali tatu, na tukataja dawa zake. Mwishowe tukaingilia, je, yule mwenye damu ya istihadha ataswali vipi? Atajitahirisha vipi? Haya ikhwa al-aizza, ni mambo ambayo ni muhimu insha Allah, na ni katika masala ya ilmu. Twamuomba Allah atunufaishe kwa haya ambayo tuliyazungumza, Na ijalie haya yote ni katika ilmu nafi insha Allah, kunufaika sisi na kunufaika watu wetu majumbani, ili wajue ibada zao, wasiteteleke wanapokuwa katika hali kama hii. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Tutakwenda polepole insha Allah na kurejea vizuri, tutakuwa tumebalighisha na tutaingia alafu baadaye katika hadithi ya Umdatul Ahkam. Haya ni masala kama nilivyosema, ndani ya kitabu cha Umdatul Ahkam kuna hadithi peke yake. Kwa hivyo yale masail mengine ambayo ni muhimu, lazima ya kwamba jamani,